Wingu la simanzi limetanda kwenye kijiji cha Misakwani baada ya mwanaume mmoja kujitia kitanzi baada ya kumuua mwanawe. Kulingana na chifu wa eneo hilo, miili ya wawili hao iligunduliwa mapema Jumanne na watoto wengine wawili wa familia hiyo ambao hulala nyumbani kwa nyanya yao. Wawili hao waliupata mwili wa baba yao ukining'inia chumbani mwake walipokwenda kumchukua mwenzao kwenda shuleni.
Siku ya leo ni kijiji ya Mkalala, ni Misakwani sub location. Tumepata habari ya kwamba kuna mwanaume wa karibu miaka 35 ambaye alikuwa amejinyonga kwa njia ya kamba na alikuwa ameua mtoto wake wa umri wa miaka 3.
Asubuhi ya leo tumeamuka kwa habari za huzuni kwenye kijiji. Mwanaume mmoja wa rika katikati ameua mtoto wake wa msichana wa miaka 2 ama 3 na yeye kujinyonga.
Akithibitisha kisa hicho, chifu wa eneo hilo Christine Mwelu alisema mkewe mwanaume huyo hajulikani aliko licha ya ripoti za majirani kudai walikuwa pamoja jioni hiyo kabla ya kisa hicho.
Hatujafanikiwa kupata taarifa zaidi ni kwa sababu bibi yake hatujampata na hajajulikana mahali aliko mpaka saa hii.
Kwa wanakijiji, in case mtu akuwe na mambo kama mafikira, akosane na familia yake, tunahimiza tafadhali, tunaomba tafadhali, fuata njia zipasavyo.
Polisi kutoka kituo cha Machakos mjini wameondoa miili ya jamaa hao huku uchunguzi kwenye kisa hicho ukianza.
Polisi wamefika kwa scene na wameanza uchunguzi kuhusiana na hiyo kifo ya huyo mzee na huyo mtoto.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.